Nadhani wengi walikuwa wananijua, nilikuwa nimeenda kwa mkopo. Leicester City imeshuka daraja, Chama cha Mapinduzi ndiyo Barcelona ya Tanzania.
Shemeji.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Jina la Esther Amos Bulaya si jina jipya machoni mwa Watanzania, lakini vile vile si jina jipya machoni mwa wananchi wa mkoa wa Mara, lakini pia jina hili si jipya kwa wakazi wa jimbo la Bunda mjini. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetimiza haki yangu ya kikatiba, lakini vile vile nimetimiza haki yangu ya kikatiba, kikanuni na miongozo yote ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani wengi walikuwa wananijua, nilikuwa nimeenda kwa mkopo. Leicester City imeshuka daraja, Chama cha Mapinduzi ndiyo Barcelona ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimerudisha usajili kwa wachezaji wake wa Barcelona ambao waliwatuma kwa mkopo kwenye timu ya Leicester City ambayo imeshuka daraja. Sasa kinaenda kutengeneza kikosi cha Barcelona cha kwenda kushinda Champions League tena. Unapozungumzia Chama cha Mapinduzi Tanzania, Chama cha Mapinduzi ni sawa na Barcelona, Chama cha Mapinduzi ni sawa na Real Madrid, Chama cha Mapinduzi ni sawa na Liverpool, Chama cha Mapinduzi ni sawa na Bayern Munich. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitasajili striker, kitasajili kiungo mchezeshaji, kitasajili beki wa uhakika, kitasajili makipa wa uhakika kwa ajili ya kuhakikisha kinasukuma gurudumu la kushinda nchi. Na mnajua Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi chini ya makamu mwenyekiti Wasira, Chama cha Mapinduzi chini ya Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa chama chetu, gari limewaka. Nimetia nia kama mwanachama mwaminifu wa chama chetu kuja kuchukua fomu. Kazi ya leo imeishia hapa kama mwanachama kwa kutimiza haki yangu, lakini michakato mingine inaendelea kwa vyombo vyetu vilivyopewa ridhaa vya chama. Leo sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, zaidi ya kutimiza azma yangu, lakini furaha kubwa, nimerudi nyumbani, chama kilichonilea. Nimeanza harakati za Chama cha Mapinduzi tangu nikiwa vyuoni, nikiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye vyuo. Nimeanza harakati ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi la Uhuru na Mzalendo kama mwandishi mwandamizi. Nimemaliza hapo nikagombea wilaya, nikagombea mkoa na mwisho nikawa mkuu wa idara ya hamasa ya vijana ya Chama cha Mapinduzi, nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi. Unaposema ujumbe wa kamati wa utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jumuiya ya umoja wa vijana, ile ndiyo kamati kuu ya jumuiya. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha. Nimekuwa mbunge wa vijana, nimekuwa mbunge wa jimbo, nimekuwa mbunge wa viti maalum, nimecheza maeneo yote na yaelewa. Leo kazi yangu ni kuchukua fomu tu.
Toboa.
Ushindani uliopo na nini japo.
Mpaka sasa hivi kazi yangu ni kuchukua fomu. Kutoboa kutotoboa ni baada ya majina kurudi.
Utaratibu wa uchukuaji fomu unauonaje? Umefika hapa,
Utaratibu umewekwa vizuri. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bunda kimejipanga. Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu na fea kwa wagombea wote kama haki yake ilivyo. Unapozungumzia gwiji la demokrasia ni Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Engineer Kambarage Steven Masatu Wasira. Nimekuja hapa ofisi za CCM Bunda. Leo tumechukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Bunda mjini. Mimi kwa uzoefu wangu ni mwana CCM, nimewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuanzia 2012 2017. Tumekiwakilisha chama chetu vizuri katika nafasi mbalimbali. Hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, uchumi na mipango. Mimi ni engineer, ni mfanyabiashara, lakini ni mdau wa maendeleo. Sababu za mimi kugombea ubunge ni kwa sababu jimbo letu linahitaji wana makada ambao wanafahamu shida za wananchi, shida mbalimbali, matatizo yao, tuweze kusaidiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuleta maendeleo katika jimbo letu la Bunda. Jimbo hili ni kongwe, linahitaji vijana kama sisi. Leo nimeamua kuchukua nafasi hii kutumia taaluma yangu, uzoefu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa jimbo la Bunda mjini. Nitajaza fomu hii kufikia jioni itakuwa tumeirudisha. Tunajua kuna miongozo na vikao, kwa hiyo tutasubiri vikao vianze kukaa, vifanye mchujo, vipitie majina yetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama atatusaidia na sisi tutafika, basi tutakuwa watu tuko tayari kufanya kazi na kutumika kwa wananchi wa Bunda mjini. Kwa majina anaitwa Engineer Kambarage Steven Masatu Wasira. Nimekuja hapa ofisi za CCM Bunda. Leo tumechukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Bunda mjini. Mimi kwa uzoefu wangu ni mwana CCM, nimewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuanzia 2012 2017. Tumekiwakilisha chama chetu vizuri katika nafasi mbalimbali. Hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, uchumi na mipango. Mimi ni engineer, ni mfanyabiashara, lakini ni mdau wa maendeleo. Sababu za mimi kugombea ubunge ni kwa sababu jimbo letu linahitaji wana makada ambao wanafahamu shida za wananchi, shida mbalimbali, matatizo yao, tuweze kusaidiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuleta maendeleo katika jimbo letu la Bunda. Jimbo hili ni kongwe, linahitaji vijana kama sisi. Leo nimeamua kuchukua nafasi hii kutumia taaluma yangu, uzoefu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa jimbo la Bunda mjini. Nitajaza fomu hii kufikia jioni itakuwa tumeirudisha. Tunajua kuna miongozo na vikao, kwa hiyo tutasubiri vikao vianze kukaa, vifanye mchujo, vipitie majina yetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama atatusaidia na sisi tutafika, basi tutakuwa watu tuko tayari kufanya kazi na kutumika kwa wananchi wa Bunda mjini. Asanteni sana kwa kufika. Asanteni sana, mtuombee sisi katika safari yetu ya siasa. Na sisi tumeamua tusiwe nyuma, tumeamua kuingia ndani katika mchakato mzima.
Mchakato wa chama kwenye uchukuaji wa
Nimeridhika na mchakato wa chama. Chama chetu kilikaa kikafanya mabadiliko ya katiba tarehe 18 Januari, kikaruhusu viongozi wengi wa jumuiya, mabalozi. Kwa hiyo sasa hivi wigo mkubwa sana umepanuliwa wa waamuzi wa nani atakuja kuwakilisha. Kwa hiyo kimsingi ninaridhika kwamba tutaenda kupata viongozi ambao wanakubalika na jamii na watakuwa wako karibu kufanya kazi ya serikali na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia 2025 hadi 30. Swala la nani amekuwa, kwa sababu jimbo la Bunda limewahi kuongozwa na viongozi wengi, ni kweli kwamba makamu wetu aliwahi kuwa kiongozi wa jimbo hili, na mimi kupitia hapo nimejifunza kwa ukaribu shida mbalimbali ambazo zimekuwepo kwa kipindi kile. Mzee Mkapa alisema kila kitabu na zama zake, zama hizi naziona ni za vijana. Tuko tayari na sisi kuendeleza pale ambapo wameishia.
Kwa jina naitwa Charles Muguta Kajege. Kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitakuwa mbunge mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Nimekuja kuchukua fomu kwa sababu kwanza naona bado nahitajika katika nani jimbo langu. Kuna kazi ambayo bado inatakiwa kufanyika, yani there still unfinished business. Katika kwanza kazi ambazo nafanya, lakini vile vile nikiangalia mahitaji ya jimbo langu bado ni mengi. Kwanza nimefanya mikutano mingi sana katika kila kijiji. Lakini kingine ni kwamba huwezi kuwa kuna mambo mawili. Aidha unafika sana jimboni lakini usipeleke miradi, au ufike sana jimboni wakati ufike lakini miradi inakwenda. Tangia jimbo lianze kuanzia mwaka 60, kila mtu anakubali kwamba hakuna kazi imefanyika kama sasa hivi. Kila mtu anakubali. Na wale watu wengine walikuwa wanakwenda mpaka wanacheza kule jimboni, wanaenda kwenye misiba, wanafanya, lakini hakuweza kujenga hata darasa moja. Sasa ukiangalia ni kwamba huhitaji kwenda kule, sio watu wameshakwambia shida yao.
Sasa mtu ana shida anauma, unakwenda tu kulala nyumbani kwake, sasa anahitaji madawa. Nenda katafute madawa. Watoto wanatembea kwa mguu mwendo mrefu. Ukienda kulala kwa mtu itasaidia nini? Nenda katafute shule. Na ndivyo vitu ambavyo nimefanya.
Asante.